Watu wa Mungu, habari za jioni. Hamjambo? KITETO 2021. KITETO 2021. Haleluya. Mungu wetu amekuwa mwema pia siku ya leo, ametuhudumia toka asubuhi na ametujalia tena kuwepo hapa mbele zake. Wangapi wanaungana nami kumshukuru Mungu wetu kwa kunyoosha mikono popote pale ulipo? Bwana akubariki sana. Tunaendelea kupokea salamu kwa wanaotupata kwa mbali kabisa, Australia, Afrika Kusini, kule Uingereza, Marekani, kule South Sudan, tunapata kutoka Kongo, Tanzania hapa Kenya. Bwana awabariki sana, na katika maeneo mbalimbali kokote ambako tunajiunga pamoja nasi katika mikutano hii hapa Kibaya, hapa wilaya ya Kiteto. Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako masaa kama haya na kujiunga pamoja nasi ili atubariki sote. Ni ya leo, karibuni kwa somo la pekee, ishara ya ushirika. Hebu pata dakika moja tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, jioni ya leo katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu, wengine ni mchana, wengine ni asubuhi, lakini umetujalia muda huu mzuri tena kwa mara nyingine unene nasi, tupatie ishara hii ya ushirika. Jitukuze kwa mara nyingine tena, ukigusa mahitaji yetu ya ndani na ukitutendea yale ambayo ni sawa sawa na mapenzi yako. Kila aliyefika hapa, kila aliyetenga muda, popote alipo, Mungu wa mbinguni, hebu ukajitukuze namna unavyotuhudumia kwa jina la Yesu Kristo, ukanene nasi sasa. Amina. Ishara ya ushirika. Ishara ya ushirika. Jana tuliweza kuona huyu Mungu anachofanya katika mpango mzima wa namna anavyotaka tusafiri, namna anavyotaka tufike aliko, namna anavyotaka aturudishe katika mpango wake wa awali. Na katika mwendelezo wa masomo haya nitakwenda jioni hii, tunahitaji kuona ikiwa hakuna aliyeshiriki katika dhambi kuingia ulimwenguni, jana hiyo, na vile ambavyo wokovu umetokea kwa huyu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, kwa kuwa yeye ni Mungu anayetoa uhai na anautwaa tena. Jana tuliona hivyo, lakini sio hivyo tu peke yake, ndiye ambaye aliyekuja hapo ulimwenguni akafanyika mwili, pamoja na kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Biblia ilituambia jana ni yeye peke yake ambaye alitwaa mwili wa mfano wa dhambi, hakutenda dhambi. Tulisoma ushahidi huo kutoka kwa Petro, tukapata ushahidi kwa Paulo, tukapata ushahidi wake Yesu mwenyewe, tukapata ushahidi wa mahakama wakati ule. Hakuwa na kosa lolote, ndiye pekee aliyefaa kutuokoa. Pia tukaona jambo jingine, wakati yeye pekee ndiye anaweza, ndiye ana uwezo wa kuhukumu dhambi kwa yule aliye na uwezo wa dhambi na mauti ambaye ni Ibilisi, ndiye aliyekuja pekee. Na tuliona Waebrania ile sura ya 2 mstari wa 14, akaonja mauti kwa ajili ya kila mtu. Waebrania sura ya 2 na mstari wa 9, pekee yake ndiye aliyeonja mauti kwa kila mtu, na yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, katika Ufunuo 1 mstari wa 17 na 18 na Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12 na 13. Tukaona Isaya 41 mstari wa 4. Huyo ni Bwana. Haleluya. Huyo peke yake. Sasa jioni hii ya leo Ninahitaji tafakari vizuri, ikiwa katika dhambi hatukushiriki katika kutenda, ila tumeingia kwa sababu kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Katika ukombozi hatukushiriki kuweza kuokolewa. Tendo moja la haki. Tulisoma ile kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 19, tukaona ni kwa kitendo kimoja cha mwenye haki wote wakaingizwa katika haki. Sasa je, ninahusikaje hapa? Ninahusikaje mimi na wewe? Unahusikaje? Ninahusikaje? Turudi kidogo somo la juzi kidogo tuweze kuona jambo hili. Tuliona Mungu alitangaza mpango wa ukombozi katika bustani ya Edeni tulipokuwa tunasoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, naweka uadui kati ya uzao wako na mwanamke, na kati ya na huo utakuponda kichwa nao utamsigina. Hii ilikuwa ni kauli ya Mungu ya awali ya kwanza kabisa kusikika katika masikio ya mwanadamu katika bustani ya Eden. Hicho ndicho tulichosoma siku ile. Mungu akatangaza mpango wa kumwokoa mwanadamu. Na huu mpango sio kwamba umeanza baada ya dhambi kuingia. Kwa sababu Ufunuo sura ya 13 na mstari wa 8 Biblia inasema ni mpango uliowekwa kwa sababu mwanakondoo alichinjwa tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu. Maana yake ni nini basi? Maana yake ni kwamba ukombozi, mpango wa ukombozi umewekwa kabla ya uumbaji wa dunia. Haleluya! Kabla dunia haijaumbwa, Mungu amekwisha weka mpango wa ukombozi. Na hii inashangaza, ndio maana haijawahi kuwepo dharura mbele za Bwana. Yeye anajua yote na anatenda, ana uwezo wote na ana ufahamu wote. Kwa hivyo ulifunuliwa tu. Sasa wakati Mungu anamwambia ya kwamba nyoka, sikiliza, kuna uadui unatangazwa, unakuja mzao wa mwanamke. Na tuliona ule mzao wa mwanamke wakati tunasoma Ibrania, sio mwingine. Tukasoma kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 3, inaelezea huyo sio mwingine ni Yesu Kristo peke yake. Sasa ikiwa ndiye mzao aliyekuja, hivi wao walishiriki vipi? Walitenda nini? Kweli Mungu aliwavika ngozi, wakatoka na ahadi ya mpango wa ukombozi, lakini walishiriki vipi? Katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7 kuna ibada ya vijana wawili wa kwanza wa Adam, naye ni Kaini pamoja na Abeli. Hawa vijana wawili hawa wameshakuwa vijana, wanaweza kwenda kwenye ibada peke yao, wakajenga madhabahu kila mtu ya kwake. Na Biblia inaeleza ya kwamba Habili alitoa wazaliwa wa kwanza. Huo ni mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Habili alitoa wazaliwa wa kwanza sadaka kwa Bwana, na Mungu akamtakabali Habili na sadaka yake, lakini Kaini akatoa mazao. Biblia inasema Mungu alimkataa Kaini, akakataa na sadaka yake. Hiki maana yake ni nini? Kwa sababu ukienda kitabu cha Ibrania sura ya 11 na ule mstari wa 4 wanasema kwa imani Habili alitoa sadaka bora kuliko ya Kaini. Hapa ndipo unaona kumbe Habili hakutoa tu sadaka, ila alitoa kwa imani. Kwa hivyo alitoa kwa imani, sio tu aliamua, kwa imani. Anasema imani ni nini basi? Kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya! Kwa hiyo kama Habili alitoa kwa imani, maana yake alitoa kulingana na neno. Hicho ndicho tunachosoma katika Biblia. Na hivyo Mungu akakubali, akamkubali Habili, akaikubali na sadaka yake. Sasa hapa haikuishia kwa vijana wawili, kwa sababu hawa vijana wawili hawajafanya bila Mungu kueleza, na hivyo uzao ukaendelea. Ni kweli alikufa Lakini Biblia inasema angali bado akinena. Ule ni mstari wa 4 wa Waebrania sura ya 11. Kweli alikufa, lakini bado ananena. Ananena nini? Alitoa wazaliwa wa kwanza. Ananena nini? Alitoa kwa imani. Na hiyo ndiyo tunakuja kuona uhusika wake uko wapi. Basi maisha yakaenda, Mungu akatokea kwa Ibrahimu kwa mara ya kwanza kabisa, jaribu zito kuliko yote. Katika ile Mwanzo sura ya 22 ndipo unamwona Mungu akimjaribu Ibrahimu kumtoa mwanawe wa pekee, na hicho ambacho kimeandikwa hapo kimerudiwa mara kadhaa katika Biblia. Kimerudiwa katika Ibrania sura ya 11, kimerudiwa pia katika kitabu cha Yakobo sura ile ya 4, yani sura ya 3, kimerudiwa tena kitabu cha Wagalatia. Yani kile alichokitenda, anasema alitoa kwa imani, na yeye akaamua kumtoa kwa sababu Mungu amesema. Mtu mmoja ananiuliza, lakini mbona kumchinja? Na Biblia inasema alimtoa. Hii maana yake alirudia, aliamini, akatekeleza. Uzao wake ukaenda utumwani Misri. Miaka ikasogea. Ndani ya kipindi cha miaka 430 walichokaa nchi ya utumwa, Mungu akamtuma Musa. Na alipowatoa katika nchi ile ya Misri, Biblia inaeleza wakiwa pale Horebu, Mungu akatoa utaratibu. Na hapa fungua Biblia yako uone vile ambavyo Mungu alieleza katika kitabu kile cha Kutoka sura 25 mstari wa 8 na mstari wa 9. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Kwa nini Mungu akae kati yao? Hiyo ndio inaitwa patakatifu, hiyo inaitwa hema ya kweli, hiyo ndio inaitwa hema wakati ule kabla hawajajenga hekalu lile baada ya utumwa kutoka Babeli, wakati ule wakina Ezra na Nehemia, kabla hawajafanya hayo iliitwa hema. Na hiyo Mungu aliisema kwa Musa, wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Hiyo ndio Kutoka 25 mstari wa 8. Lakini Biblia inaeleza walikuwa wanafanyaje basi katika mpango mzima hapa. Walawi sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Fungua Biblia pamoja nami. Walawi sura ile ya kwanza, walifanyaje hawa Waisraeli hawa? Biblia inataka tuweze kujua namna walivyofanya. Bwana akamwambia Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kutania, akamwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, kama ng'ombe, katika ng'ombe na katika kondoo. Mstari wa 3, matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe, atatoa ng'ombe mme mkamilifu, ataleta mlangoni hema ya kutania, taleta mlangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele za Bwana. Mstari wa 4, kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubaliwa kwa ajili yake, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake. Mstari wa 5, naye atamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana. Kisha wana wa Haruni hao makuhani wataileta karibu hiyo damu na kuinyunyiza damu yake kando kando katika madhabahu iliyo hapo mlangoni pa hema ya kukutania. Mwisraeli aliyehitaji msamaha alikuja na wanyama, kuja na mnyama. Na Biblia inasema aliweka mkono wake juu ya kichwa cha yule mnyama, ndipo akimaliza hivyo anashika kisu anamchinja. Sehemu ya damu hiyo inachukuliwa na kuhani, inapelekwa kwenye madhabahu. Na sasa jioni ya leo sikiliza vizuri, husika wako na ishara ya ushirika. Kwa nini alikuwa anaweka mkono juu? Ile ilitumika kama sahihi. Sahihi ya nini basi?
Sahihi ya kuonyesha ya kwamba huyu ndiye mimi, huyu ndiye mimi. Kwa hiyo kama ni kondoo, akiweka mkono juu yake anaungama, atubu, na kufanya hivyo alikuwa anaweka sahihi, mimi ni huyu, mimi ndiye muhusika hapa. Sasa Walawi sura ya 4, angalia kile ambacho Biblia inaendelea kutueleza mambo ya Walawi sura ya 4. Mungu wetu anataka tuweze kuelewa. Walawi sura ya 4 na ule mstari wa 30 na mstari hadi wa 32. Neno la Mungu linasema, na hapa na nukuu neno lake, anaeleza, kisha kuhani atatwaa katika hiyo damu yake kwa kidole chake na kuitia katika pembe za madhabahu ya kuteketeza, na damu yake yote ataimwaga chini ya madhabahu. Kisha atayaondoa mafuta yake yote kama vile mafuta yanavyoondolewa katika hizo sadaka za amani. Kisha kuhani atayateketeza juu ya madhabahu iwe harufu ya kupendeza kwa Bwana, na kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake, naye atasamehewa. Haleluya, haleluya. Msamaha haukupatikana kwa kuchinja kondoo. Aa, hapana. Msamaha upatikana baada ya ile damu kufanywa upatanisho. Yaani anachosema ni hivi, yaani Kalvari, kifo cha Yesu msalabani, kwa hakika msamaha hauishii kafara yake msalabani. Ndani ya siku hizi zilizobaki tutakuja kuangalia vizuri. Badala yake inayotakiwa ni damu. Hakuna damu, hakuna msamaha. Kwa hivyo uchinjaji wa wale wanyama kama ungeishia hapo, hakuna msamaha. Damu ichukuliwe, kuhani akafanye huduma ya upatanisho, na baada ya huduma hiyo ndipo msamaha ulitangazwa. Ndio maana Walawi sura ya 17 na mstari wa 11 Biblia inasema, nimewapeni hiyo damu kwa sababu damu ndiyo uhai kwa ajili ya upatanisho. Ndio maana mtu alipokuwa anaweka mkono juu, maana yake yeye amechukua husika. Huyu ndiye aliyetenda dhambi, lakini anahamisha, ana transfer, anahamisha ile dhambi akibeba husika, ili ndiye auawe. Kwa hiyo mnyama alipokuwa anauawa, maana yake ni uhai, na ile damu ikichukuliwa ndipo ndio uhai vinaenda kufanyiwa huduma. Na hivyo ndivyo tunaona baada ya damu kufanyiwa huduma ndipo msamaha ulitangazwa. Ndio maana kitabu cha Ibrania sura ile ya 9 na mstari wa 22 neno la Mungu linasema pasipo damu hakuna ondoleo. Hakuna ondoleo. Damu ni muhimu kwa sababu ndiye uhai. Kwa hivyo maana yake ni nini? Huyu aliyeungama kaweka mkono juu yake, na yule mnyama akachukua dhamana kwa niaba yake, yeye ndiye muhusika. Sasa anapochinjwa, maana yake mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo ndio Warumi 6 mstari wa 23. Na kwa sababu umetenda dhambi, sasa unachinjwa, na kwa kuwa ukichinjwa, damu inapotoka ndio uhai, maana yake amekufa. Hivyo ndivyo walikuwa wanahusika. Kwa hivyo msamaha ulifata baada ya damu kufanya huduma mbele ya kuhani. Kuhani akifanya huduma ile, ndipo msamaha ulipatikana. Msamaha ulipatikana. Sasa hii inakuwaje hii? Na Biblia inaweka wazi juu ya maneno haya. Haya yote yalifanyika katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Biblia inasema siku ya pili yake Yohana akamwona Yesu akiwa katika mto Yordani, akasonda mkono wake akasema, tazama mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Kwa hiyo wakati wanyama wanatolewa kafara, walikuwa wanaelekeza kwake mzao mwanamke, mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ulimwengu. Hasemi dhambi ya Waisraeli, hasemi dhambi ya Wapalestina, hasemi dhambi ya Watanzania, hasemi dhambi ya Wakongo, hasemi dhambi ya Waamerika wala wa Australia wala Waarabu, dhambi ya ulimwengu. Maana yake kila anaitwa mwanadamu, huyu ndiye mwana kondoo achukuae dhambi ya ulimwengu. Ndiposa tulisoma ile kitabu cha Wakorinto ya pili sura ya 5 na mstari wa 21, yeye asiye dhambi, asiyejua dhambi alifanyika dhambi. Ndipo tukasoma Ibrania sura ya 9 mstari wa 26 ya kwamba katika mwili wake alidhihirishwa aitangue dhambi kwa dhabihu ya mwili wake. Huyo ndiye tuliyosoma waraka wa tatu, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8 ya kwamba alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Lakini je, kwa nini wanyama walichinjwa? Ilikuwa ni kielezo chake pekee. Ndiposa kitabu cha Ibrania sura ile ya 10 na ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 10 anasema dhabihu za wanyama, za mbuzi, za ng'ombe, chochote hazikuwa hitaji la mbingu, maana haziwezi kumkamilisha yeye aabuduye. Fungua Ibrania sura ile ya 10. Waebrania sura ya 10 ili usome pamoja nami hapo. Waebrania sura ya 10 anatueleza mbingu hazikuwa na shauku ya damu za wanyama, kwa sababu damu za wanyama hazina sifa, haziwezi kumfanya mtu akamilike. Waebrania sura ya 10, halafu tusome mstari wa 3 kwa pamoja, tusogee chini kidogo. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Mstari wa 4, maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Mstari wa 6, sadaka za kuteketezwa za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo mstari wa 7 Biblia inasema, ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi ya Mungu. Sasa mapenzi ya Mungu ni yapi hayo? Mstari wa 9, ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili, yaani kafara za wanyama, na amechagua mkamilifu ulipatikana. Kitabu cha Matendo sura ya 5 30 hata mstari wa 31. Hapa tunaelezwa pekee ndivyo vinaweza kumfanya mwanadamu aweze kutendo. Sura ile ya 5 mstari wa 30 hata mstari wa 32. Neno la Mungu linasema jioni ya leo, Matendo sura ya 5 mstari wa 30, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. 31, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. 32, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote waaminio. Msamaha wa dhambi, yaani kifo cha Yesu ndiyo. Sasa angalia kidogo husika huu, maana tunajifunza leo kuona ishara hii ya ushirika. Unaposema ya kwamba Waisraeli walipewa msamaha kivipi? Walileta kafara. Waliweka mkono juu, ndio waliungama na kutubu, halafu walichinja. Kisha walipochinja damu mikononi mwa kuhani. Baada ya kazi hiyo ndipo msamaha ulitamkwa kwao. Sasa ikiwa Yesu naye kwa kifo chake asimamishe la pili, tutakuja kuona hivyo kidogo, maana watu wengine wakisoma agano la kwanza wanachanganya, hawajui ni agano gani. Kumbe anazungumzia namna walivyokuondolewa, walivyopewa msamaha na kuondolewa dhambi, si kwa damu za wanyama ambao ni agano la kwanza, sasa ni damu ya Yesu Kristo pekee. Kitabu cha Efeso sura ya 1 na mstari ule wa 7. Mtume Paulo anaandika maneno haya kwa Waefeso. Waefeso sura ile ya 1 na ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema jioni ya leo, katika yeye Huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Yaani katika yeye huyo tunao ukombozi na msamaha wa nini? Wa dhambi. Na kama ndivyo, je, wewe na mimi leo tunahusikaje hapo? Na kitu kimoja ambacho tunahitaji tukione kidogo. Wakati Yesu ameshafuka, aliwaambia wanafunzi wake katika ile Marko sura ya 16 mstari wa 15 na 16, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kisha akazungumza mstari wa 16 akasema, aaminie na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Asiyeamini ndio tuliangalia jana hii. Sasa leo anasema kama anaamini abatizwe. Sasa najiuliza, kubatizwa kuna maana gani hapa? Kuna chukuaje husika hapa? Katika Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari wa 5, wakati huu Yesu ilikuwa ni usiku anazungumza na Nikodemo. Yohana Injili sura ya 5 mstari wa 5, sura ya 3 mstari wa 5, Yesu alisema, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Yaani asisubutu kufikiri wala asidhanie wala asifikiri ya kwamba Mungu atafanya. Hapana, mtu yeyote asiyezaliwa, yeyote, na Biblia inasema Yesu ni mkweli, yeyote asiyezaliwa. Sasa mtu anasema pasa, subiri kidogo, mbona yule mwizi msalabani anaenda mbinguni na hajazaliwa? Na mimi nakwambia sikiliza kwanza, masomo yanakuja. Hakuna atakaye kwenda mbinguni asipozaliwa. Mtu mmoja anasema mbona Agano la Kale, maana ubatizo umeanza na Yohana Mbatizaji. Sikiliza jioni ya leo, hakuna mtu atakaye ingia mbinguni ambaye hakuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Fanya utakachofanya, ufanye matendo mema, wasalimie wagonjwa, wasaidie masikini, ufanye hiki na kile, bila mtu kuzaliwa kwa maji na kwa Roho hakuna mbingu, hakuna. Sasa iko najiuliza kuna nini hapa basi? Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 na 13, neno la Mungu linasema hivi ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Alafu mstari wa 13 anasema sio waliozaliwa kwa mwili wala kwa mapenzi ya mtu, bali waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu, waliozaliwa si kwa baba na mama, kwa mapenzi ya Mungu. Na unajua haya ndio mapenzi ya Mungu. Kila atakayeamini na azaliwe. Anajiuliza kuna nini hapa katika kuzaliwa hapa? Kuna kitu gani? Ubatizo una shida gani hapo? Sikiliza, hapa ndipo kuna ishara ya ushirika. Hapa kwenye kuzaliwa hapa ndipo kuna ishara, kwa sababu kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kuna namna ya kumfahamu, ila ambayo kila mwanadamu Yesu amesema lazima aipitia, watu waone kila kitu ameeleza. Ile ya Roho tutakuja kuona huko baadaye, tutakuja kuona huko baadaye. Lazima azaliwe. Kwa nini ubatizo? Ubatizo una mambo matatu jioni ya leo. Sikiliza, la kwanza, ubatizo ni ishara ya kuumbwa upya. Haleluya! Ni ishara ya kuumbwa upya. Ndio maana Wakorinto ya pili sura ile ya 5 mstari wa 17 Biblia inasema mtu akiwa katika Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamefanyaje? Yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ubatizo ni kuumbwa upya. Hiki ndicho ambacho unahitaji kufahamu. Kwa hiyo ni katika kubatizwa, kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, mtu anaumbwa upya. Na sasa sikiliza kidogo. Unajua uumbaji alisema kila kitu kule mwanzo. Baada ya dhambi kuingia, iliharibu uumbaji wa tabia yake. Na katika ukombozi, unaposema ukombozi, unazungumzia uumbaji mpya, sio kitu kingine, ni mpya. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza. Ubatizo ni ishara ya kuumbwa upya. Kwa hiyo mtu anaposema anabatizwa kwa maji na anabatizwa kwa Roho Mtakatifu, maana yake anaumbwa upya. Sasa inakuja jambo hili la pekee. Hii inamaanisha nini? Jambo la pili, ngoja unaende haraka kidogo. Ubatizo unaashiria nini? Jambo la pili, ubatizo unaashiria ukombozi. Inakuwaje hiyo? Wakorinto ya kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Hapa nahitaji nisome kidogo uweze kusikiliza. Wakorinto ya kwanza sura ya 10 na ule mstari wa kwanza na mstari wa pili. Ishara ya ushirika. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari. Mstari wa pili, wote wakafanywaje? Wakafanywaje? Wakabata katika wingu, katika bahari. Haleluya! Wote. Yaani ubatizo sio swala ambalo limetokea tu Agano Jipya, bali Agano la Kale limetupatia siri kwamba hata Waisraeli wakati wanatoka nchi ya utumwa kuelekea nchi ya ahadi walibatizwa. Na sasa anazungumza kitu gani hapa Paulo? Paulo anarejea lile tukio la kitabu cha Matendo sura ya 14, wakati bahari ya Shamu ilipoachia njia, wakati wanapita katikati, huku ukuta maji, ukuta maji, wako moyoni mwa bahari, juu kuna wingu, huko nyuma kuna malaika akizuia majeshi ya Wamisri yasiwakaribie. Kumbe tendo hilo, kwa nini Mungu aliona wapitishe kwenye bahari ya Shamu? Walikuwa wanabatizwa. Na hii ndio lugha ambayo siku zote utaiona katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili, wakati Mungu anaomba ulimwengu, Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi maji, akasema iwe nuru, ikawa nuru. Yaani uona uumbaji huu unauona katika hatua hizi zote, wakabatizwa. Huo ni ubatizo, ni ishara ya ukombozi. Lakini angalia jambo hili pia la pekee. Jambo la tatu, ishara ya ubatizo ni nini? Ubatizo ni ishara ya hukumu ya Mungu. Ha? Inakuwaje hukumu ya Mungu? Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 3. Kwa hakika ukiendelea mpaka mstari wa 10 kwa ratiba yako utashangaa mambo ya pekee. Warumi sura ya 6 mstari wa 3, Biblia inasema hivi, hapa ninasoma: hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Hivi unajua unapozungumzia mauti ya Yesu unamaanisha nini? Unamaanisha ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake Mungu alikuwa anahukumu dhambi. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba alikufa kwa ajili yetu wote, akaonja mauti kwa ajili yetu sote. Kumbe tafsiri anaposema mnapobatizwa maana yake ni nini? Muna ibatizo inahubiri hukumu ya Mungu dhidi ya dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Angalia mstari wa 4. Angalia mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na ninyi twenende katika upya wa uzima. Ubatizo kama hauwezi kuokoa, kama hauwezi kuokoa utahukumu. Kwa nini inatamka maneno haya? Ngoja uone mwandishi mwingine anavyoiweka wazi kabisa. Naye siye mwingine ni Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari wa 20 na 21. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 Sura ya 3 mstari wa 20 na mstari wa 21. Sika vizuri kwamba ubatizo ni ishara ya ukombozi na ni ishara ya hukumu. Angalia anavyoiweka mstari wa 20. Mungu ulipokuwa ukingoja siku wa 17 mstari wa 18, ndipo unaweza ukaona pale ila chenye mwili. Na wakati anafuta kile chenye mwili alichagua kutumia gharika, maji, lakini akasema watakaoamini tengeneza safina, waingie ndani ya safina. Ndio maana wakati mvua inatoka ardhini na inatoka na wako ndani ya safina, hapa kuna mbao, wako katikati ya maji. Kumbe ilikuwa ni ishara ya ubatizo, yaani hata Nuhu hawezi kuingia mbinguni pasiweke na maji yoyote, ila aliamua kuwapeleka ikiwa wanaamini waweze katikati ya maji. Wakati huo pamoja na Yesu katikati Nuhu.